Ama nukta ya tisa ambayo nitafungia leo katika kipindi changu hiki cha Ndoto Yako Maisha Yako. Leo tunazungumzia ndoto ya kuota dua, kuota unaomba dua usingizini. Tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamwombea mwanamume dua. Yani wewe umelala ukaota unamwombea, kuna mwanamume kaja anasema niombee dua, na wewe ukaanza kumwombea dua katika hali ya namna hiyo, basi ndoto yako inakujulisha kwamba unamuogopa huyo mwanamume, huyo mwanamume mwenyewe unamuogopa. Ikhwan, ndugu zangu, haya na mengine mengi sana yataendelea kujiri ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Ikiwa wewe ni mpenzi wa kutaka kujua mambo ya ndoto kwa namna ambavyo zinavyochambuliwa bila kurukaruka nukta kadha wa kadha, basi jiunge nasi katika Nyumba ya Tiba na Dua ili uweze kuyapata mazuri. Lakini pia kumbuka, dua ni ndoto ni moja ya eneo maalum la Mwenyezi Mungu kuongea na wewe katika maisha yako. Kwa hivyo usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa.